Hii ni Wasafi Media na mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametembelea ujenzi wa shule mpya sekondari Mvuti iliyojengwa kwenye kata ya Msongola na zahanati ya Nzasa iliyopo kata ya Zingiziwa wilayani Ilala, na kutoa maelekezo kwa wasimamizi wa miradi hiyo kuendelea kusimamia ujenzi kwa kuzingatia thamani ya fedha. Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa shule kata ya Msongola, amesema ameridhishwa na ujenzi huo na kusisitiza wananchi kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia thamani ya fedha kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo.
Fedha hizi zimeletwa na Mheshimiwa Rais. Wapo watu ambao wanasema ni kodi za Watanzania. Ni kweli kwamba moja ya chanzo cha fedha katika nchi ni kodi za Watanzania, lakini zipo fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitafuta mwenyewe ambazo si za mikopo, lakini zinakuja tu kwa sababu ya mahusiano mazuri aliyoyatengeneza Mheshimiwa Rais na taasisi zingine. Kwa hapa kuna milioni 528 ambazo zinafanya kazi hii. Fedha hizi sio chache, fedha hizi ni nyingi. Mmezungumzia milioni 200 karibu na 20 kwenye shule nyingine, pamoja na barabara ambazo zinaendelea kujengwa. Lakini ukweli usiopingika kwamba dunia mpaka inakwisha bado hatuwezi kumaliza kila tatizo.
Katika hatua nyingine, Chalamila ameagiza ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala kushughulikia changamoto ya barabara mara baada ya mvua kumalizika, changamoto ambayo iliibuliwa na diwani wa kata hiyo Azizi Mwalile wakati akizungumza mbele ya viongozi hao, huku akiweka msisitizo kuwa jiji la Dar es Salaam bado halijakumbwa na mafuriko, bali kuna changamoto ya wananchi wenye kufuata maji na kujenga mabondeni.
Mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wamezungumzia mambo ya barabara, na hili mkuu wa wilaya nimekwisha muelekeza. Mara baada ya mvua kupungua ni mguu kwa mguu kuangalia kila pahala penye matatizo ya kimiundombinu iliyosababishwa na mvua. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wetu, unaweza ukaruhusu fedha zije hapa wakati huu wa mvua, ikaja milioni 200 na kwa usanii ikatumika milioni 30, halafu mvua ikasomba milioni 30, halafu wakati wa kutathmini hasara ikaja kwa haraka kwamba pesa iliyopotea hapa ni milioni 200. Si mnaelewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo moja ya kipindi ambacho sipokuwa makini na wahuni ni kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua ndio kipindi nyeti cha kaa macho na wahuni. Ukiruhusu muhuni atokee hapo, maana yake atakwambia kivuko kimesombwa na mvua na tulijenga kwa milioni 200. Kumbe kivuko kilichosombwa na mvua kilikuwa ni cha milioni 30. Tayari milioni 170 mtazilipa wananchi. Kwa hiyo tuvumiliane kidogo kipindi hiki ambacho mvua bado zinaendelea kunyesha, ila wataalamu hawa wakiwemo wakuu wa wilaya watakuwa kila mara wanapokea taarifa kutoka kwa wenye viti wa mitaa ili kujua maeneo yale sensitive kabisa ambayo yanaweza kuhamisha kabisa shughuli kati ya mtaa mmoja na mtaa mwingine. Na wengine wanapiga na picha kwamba kuna mafuriko makubwa Dar es Salaam. Mimi naomba niendelee kuwasisitiza kwamba mpaka muda huu bado hatujapata mafuriko yoyote Dar es Salaam. Na hili statement naomba niirudie vizuri sana na waandishi mnielewe. Hatujapata mafuriko Dar es Salaam. Picha nyingi zinapigwa mahali ambapo ni kweli unakuta maji yapo kwenye madirisha baadhi ya maeneo. Maji kuwa kwenye madirisha bado sio mafuriko kwa Dar es Salaam. Na hili mnukuu vizuri kwa sababu watu nawaambia mfano mdogo. Ukienda kujenga pale Selander Bridge, wakati maji yameondoka, ukatengeneza nyumba yako na ukaezeka, maji yakirudi yakaifukia nyumba yako, hayo sio mafuriko. Kwa mantiki hiyo, maji yamerudi kwenye eneo lake kama yalivyotaka na kama yalivyokuwa.
Ukijenga mabondeni, mahala ambapo ndio manyumba na ndio mahali pa kudumu pa maji, yakirudi maji haya, hayo sio mafuriko. Na ndio maana mahali pote zinakopigwa picha, zinapigwa picha mahali ambapo ni nyumbani kwa maji. Na nyumba hizo sasa hivi zinauzwa. Wapo wananchi wameandika zinauzwa, zina umeme na maji ya kutosha yanapitia mpaka madirishani. Kwa hiyo niendelee kuwaasa Watanzania kwamba mafuriko, maana ya mafuriko kweli, kama hapa mimi nilipo kwenye shule hii, hapa maji yakija kujaa hapa juu, kwa kweli hayo ni mafuriko. Maana yake atakuwa yamepitiliza kutoka ukanda wa juu mpaka ukanda wa chini. Na mimi nimesema kama mkuu wa mkoa sitashiriki kubomoa nyumba ya mtu yoyote tuliyekwisha mwambia kwamba aondoke kwenye maeneo hayo, ila maji yatatusaidia. Na kama ulipanga kumpeleka mahakamani mkuu wa mkoa, umenikosa. Yapeleke maji mahakamani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amesisitiza kuwa hatahakikisha shule zote ya wilayani Ilala zitajengwa kwa viwango na kuwekwa marumaru badala ya sakafu ya kawaida.
Kuanzia sasa shule zetu zote za wilaya ya Ilala zitawekwa tiles. Hakuna atakayepewa fedha na serikali kwenda kujenga madarasa alafu akaacha madarasa bila kuweka tiles, kwa sababu tumekuwa tumeathirika. Kila baada ya muda mfupi madarasa yale yanatoboka, watoto wanakaa kwenye vumbi. Mtoto anatoka darasani, unaweza kufikia ametoka uwanjani. Hivyo tukawahakikishia kwamba tunakwenda kubadilika, lakini chanzo kimeanza hapa Mvuti ambayo ni shule ya pembezoni.